Serikali inapanga kujenga maeneo ya viwanda katika kaunti zote 47 huku awamu ya kwanza ikitarajiwa mwezi Julai mwaka huu. Waziri wa Biashara na Viwanda Moses Kuria alisema maeneo hayo yatajengwa kwa gharama ya shilingi nusu bilioni kwa kila kaunti, ambapo serikali ya kitaifa itatoa nusu ya pesa hizo nazo serikali za kaunti zichangie kiasi kilichosalia.
Sisi kama serikali tunatoa 250 million shillings in every county ya kujenga hiyo industrial park. Nayo governor wanaongeza the same amount, 250 million. So kuna watu wataachwa nyuma of the first phase. Governor, if you don't have 250 million, wewe utangojea ile mwaka ingine.
Kuria alisema ujenzi utafanyika katika awamu mbili ambapo awamu ya kwanza itaelekezwa kwa kaunti ambazo zitakuwa tayari.
We are going to do in two phases. So mwaka ya kwanza tunachukua 24, 25 counties. Na mwaka ya pili 24 the other counties.
Akiongea mjini Embu alipofungua rasmi maonyesho ya kibiashara, waziri aliongeza kuwa serikali pia itashughulika na kuwatafutia wakulima masoko ya kuuza mazao yao.
All the products that are being produced in Embu County, we are going to do aggregation from there. Kama ni avocado tunaleta hapo, tunafanya sorting, tunafanya cleaning, tunafanya grading, na watu wale ambao wanafanya export, we are going to export right from there, from the Embu County Aggregation and Industrial Park.
Gavana wa Embu Cecily Mbarire alisema atapanga ili maonyesho hayo ya kibiashara yawe yakifanyika kila mwaka ili wafanyabiashara waweze kuonyesha bidhaa zao kwa wawekezaji kutoka nchi za nje.
We are all well on our way to achieving our vision of establishing an event that has capacity to grow and develop into a regular annual event on the Embu business calendar, and therefore welcome involvement from partners who will contribute effectively to the event to add greater value for all visitors.
Mwenyekiti wa Chama cha Ustawi wa Biashara na Viwanda, Richard Ngatia, alitoa wito wa serikali iwasaidie wafanyabiashara kwa miongozo ifaayo na pia kuweka mazingira bora ya kufanya biashara ili wapate fursa ya kushindana na wenzao katika bara la Afrika.
Your Excellency, support us on regulatory frameworks, policies that will support the business environment, policies that will support the tax regime, not to be harsh to these business people here.
Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Magdalene Munyambo.